Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya Pyramids pale Cairo nchini Misri. Tayari yuko katika mbio za kumalizia mazungumzo, lakini pia kumalizia transfer yake kuelekea kwenye klabu ya Azam Football Club, na mengi ameweza kuzungumza juu ya mshambuliaji huyo kurudi katika klabu yake ya Young Africans Sports Club, lakini hali imekuwa ni mbaya sana na hali imekuwa ya kuto kuwezekana. Fiston Kalala Mayele hawezi kurejea tena katika viunga vya Jangwani, kwani mkataba wake na Pyramids ilikuwa ni mkataba wa kitofauti, na kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuona kwamba hali imekuwa ni tofauti. Hakuna uwezekano wa Fiston Kalala Mayele kurejea Young Africans kwa wakati huu, lakini matajiri wa Chamazi Azam Football Club imepiga hodi kwenye viunga vya Pyramids wakiomba uwezekano wa kuinasa saini ya mshambuliaji huyo, lakini kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kama kazi rahisi kwa matajiri hao wa Chamazi, na tayari hivi sasa tunavyozungumza Pyramids ipo katika mazungumzo ya mwisho kuhakikisha wana mruhusu Fiston Kalala Mayele kurejea Tanzania katika ligi kuu ya NBC kujiunga na Azam Football Club, kwani hata performance yake ndani ya klabu hiyo ya Azam imekuwa ni performance finyu, imekuwa ni performance ambayo kwa namna moja ama nyingine si ya kuridhisha, kwa maana ya kwamba uwezo wake wa kuscore magoli, uwezo wake wa kufunga magoli, lakini pia ni amekuwa na mwendelezo wa matukio mengi tofauti tofauti ambayo si ya kiuana michezo nje ya uwanja, na kubwa zaidi ni lile ambalo alikuwa amelizungumzia siku moja akiwa katika ukurasa wake wa Insta, kwa maana ya Insta Live, aliweza kuwashtumu mashabiki wa Yanga ya kwamba amekuwa akitupiwa majini na mashabiki wao, ndio maana amefikia hatua sasa hivi afanye vizuri katika klabu yake, lakini pia katika timu ya taifa, na hivi amekuwa na mwendelezo wa mambo mengi ambayo yamekuwa yasintomfahamu na klabu yake ya mashabiki wa klabu yake ya zamani, akiwashutumu vibaya kwa mambo mengi tofauti tofauti, lakini pasi na shaka tunaona pengine, lakini hii ni kutokana na pengine na ugumu wa ligi ya Misri. Misri ni miongoni mwa mataifa ambayo yenye ligi ngumu sana, kwani uwezo wa wachezaji pia ni mkubwa kutofautiana ukilinganisha na ligi nyingine za Afrika Mashariki, mfano ligi ya Tanzania, Kenya na Uganda ni ligi ambazo wachezaji ni wa kawaida, uwezo wao ni wa kawaida, hata level yao ya competition imekuwa ni level ya kawaida sana. Ndio maana pengine mshambuliaji huyo kinara wa Yanga msimu uliopita.